Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yako vizuri. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa update mbalimbali za kimichezo kutoka ulimwenguni kote. Tuna mengi ya kuzungumza. Kama umesubscribe basi utakuwa umetisha kabisa, umefanya jambo moja kubwa na la msingi kwelikweli. Mimi nikwambie tu, hii ndiyo heshima ya timu kubwa na hii ndiyo maana halisi ya Young African katika maisha ya kila siku. Ikumbukwe Young African tayari wameshabeba taji la NBC Premier League na wanajiandaa kuchukua taji la CRDB Premier League. Mambo yako vizuri kwelikweli baada ya michuano kutamatika, dirisha la usajili likiwa liko wazi, kwa maana tayari kila timu ikiweka nia ya kuwasajili wachezaji wa watakao. Tayari katika daftari la Yanga majina yamesha toka, majina yamewekwa wazi mezani ya wachezaji ambao wanatakiwa wafanyiwe usajili. Mimi niseme tu tayari katika majina hayo ambayo tumeyanasa, basi ni jina la mchezaji Hari ama mchezaji ambaye ana gharama kubwa kwelikweli, Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua anaondoka katika klabu ya Young African, anatimka kabisa kutimkia timu ya Al Ahly kule kwa Waarabu. Mchezaji huyu ambaye ametolewa kwa dau kubwa kweli kweli na klabu hiyo ya Yanga. Tutafanyaje? Lakini watu wameshafika bei kubwa kweli kweli. Tayari Pacome anaondoka nchini Tanzania kwenda kuitumikia miamba ya Kiarabu. Pesa imefanya maamuzi ya kumng'oa mchezaji wa Young African ambaye kwingineko basi angewasaidia katika dirisha lijayo au katika msimu ujao, lakini pesa imekuwa mbele kwelikweli. Mwingine akiwemo ni mkufunzi wa Young African Miguel Gamondi, naye tayari amekata shauri na kuomba kuondoka katika timu hiyo ya Young African. Shida iko wapi ama tatizo ni nini mpaka Miguel Gamondi anaondoka? Basi anasema anakwenda kuhitaji kutafuta changamoto mpya. Hiyo ndiyo kauli ya Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Young African. Anasema anakwenda kutafuta changamoto mpya. Shida ya nini ama sababu iko wapi? Moja kwa moja unaona kabisa kocha huyu wa mpira akiweka wazi kwenda kutafuta changamoto mpya. Changamoto gani ambayo anaitaka? Wengi wanasema Gamondi anakwenda katika timu ambayo itampa mafanikio zaidi kuliko timu ya Young African. Kile kinachosadikiwa Young African ni timu ndogo. Young African ni timu ndogo kwa maana anakwenda kutafuta timu kubwa zaidi Miguel Gamondi.